Sina nisamehe bwana.
You have to surrender.
Nimesurrender.
Amuka, amuka. Amuka! Nitashoot. Acha niko kwanza ujue. I'm serious. Songa huko.
Sina nisamehe.
You have to tell me nani alikuwa amekutuma hapa?
Mkubwa wangu.
Naitwa nani?
Mkubwa wangu.
Jina yako ni nani?
Mimi Kiplangat.
Kiprangati nani?
Kiplangat Rotich.
Kiprangati Rotich kutoka wapi? Are you serious?
Oh mama.
Wewe. You have to.
Nisamehe bwana. Sina demu nimesurrender.
Nigonge ya kichwa.
Hapana, hapana.
Nigonge.
Usiniue, usinimalize senior.
Tajua mimi ni nani.
Niko na familia senior.
Pandisha suruali. Onyesha nani hapa nini? Stupid. Naitwa Kiplangat.
Yes.
Kutoka wapi?
Natoka Nairobi.
Nairobi wapi?
Nakaa Pipeline.
Uko ndo umejenga?
Ah, huko ndio nimerent.
Hii kazi yako iko na muda gani tangu uanzie?
Saa hii tangu nianze, saa hii tangu nipandishwe cheo nikuwe CS niko na 4 years.
Masomo imefika wapi?
Masomo nimefika college.
College.
Yes.
College gani?
Masomo hata college nilienda nika drop.
So hujasoma.
Nimefanya tu form 4.
Na wewe ni officer.
Yes. Usimalize sina tafadhali. Niko na familia, niko na familia.
Nani alikuwa godfather wako ukiandikwa kazi?
Eh?
Aka mikono ikue juu.
Sina nisamee, sina nisamee, sina nisamee.
Nani alikuwa godfather wako ukiandikwa kazi?
Mwanasiasa.
Anaitwa nani? You have to speak. Anaitwa nani?
Sina.
Anaitwa nani?
Huyu mwanasiasa?
Ama nigonge ya mguu.
Hapana, hapana senior.
Anaitwa nani?
Senior.
Anaitwa nani?
Huyo jamaa alikuwa anaitwa Senior Moi.
Senior Moi.
Yes.
Alikuwa mkubwa wa Moi ama?
Azi, alikuwa tu like walikuwa na share majina. Yes.
Okay.
Yeah.
Kwa hii kazi uko na experience ya miaka ngapi?
Niko na experience ya miaka 7.
Uko na bibi?
Na niko na bibi na watoto wawili.
Watoto ni wangapi?
Wawili.
Nani na nani?
Usinimalize. Mmoja anaitwa Gloria, mwingine anaitwa Chantel.
Unapenda watoto wako?
Nawapenda sana.
Unawapendea nini?
Napenda tu kuwaona vile wanakaa hivi, napenda wakiwa na maisha refu.
Unajua ni wako?
Ni wangu.
Uko na uhakika gani?
Niko na uhakika ni wangu.
Najua roho inanionyesha OCPD ndiye mwenye hawa watoto.
Sijademu usipidi ni mkubwa wangu.
Huwezi jua.
Yes.
Sasa nataka nikuulize swali moja.
Yes.
Mimi na wewe tunaingiliana wapi? Tunaulizana nini?
Unajua mimi nilitumwa na mkubwa.
Katumwa ufanya nini?
Mimi nilitumwa na mkubwa nifanye uchunguzi na pia tupange vile tutakumaliza juu ulikuwa umeshikana na afisa Fred.
Mkubwa wako anaitwa nani?
Mkubwa wangu anaitwa James.
Anafanya kazi gani?
Yeye ni mkubwa, ni minister.
Minister wa nini?
Huyo ni minister wa interior. Yeah.
Okay. Ni minister ama ni assistant ama ni minister?
Anafanya kwa ofisi ya minister, si minister.
Na minister yeye mwenyewe anajua huyo anafanya hiyo tabia.
Sasa unajua sasa mkubwa minister
Jibu swali eh?
sijai patana na minister mwenyewe. Usinimalize bwana. Tafadhali usinimalize.
Okay.
Heri nikwambie ukweli, usinimalize.
Nitagonga risasi eh?
Ah, wacha nikwambie, uniulize tu swali yote. Yeah. Nisamee bwana.
Toa ishati. Umeua watu wangapi tangu uanze kazi?
Over 43.
Mmoja ulimuua kwa nini?
Mmoja alikuwa drug dealers na hakuwa anapeana pesa.
Ati alikuwa nani?
Alikuwa drug dealer, but sasa kuna deal yenye tuliivana na yeye, hakuwa anapeana pesa kwa maafisa.
Ulimzika wapi?
Huwa alizikwa side za Kamiti.
Wazazi wake wanajua.
Hapana.
Toa shati, toa shati. Ehe.
Wazazi wajui.
Huyo mwingine ulimuuliza nini?
Au mwingine hata kuna mwenye tuliua, alikuwa mkubwa alikuwa anakula bibi yake. Like,
Nataka nikuweke hii mic.
Usinirecord.
Jaribu, jaribu utoe.
Usinirecord.
Si record.
Usinirecord tafadhali.
Wewe unasumbua nani?
Nisaidie bwana. Sina, nisamee.
Nikuonyeshe.
Hapana.
Should I cock? Should I cock?
Hapana, nisamee. Nisamee.
Should I cock?
Nisamee, nisamee.
You have to cooperate.
Thank you.
Naulizaje?
Yes.
Ugomvi yangu mimi na wewe imetokana wapi?
Sasa wewe tumepata una relate, mkubwa alikuwa anatutuma ati una relate na Freddy. Na yes.
Freddy, Freddy ni nani?
Freddy ni yule DCI officer.
Shida iko wapi?
Freddy kitu iko Freddy alikuwa ameshika mtu mwenye tulikuwa tunashirikiana naye anaitwa Bravo.
Mlikuwa mnashikiliana na Bravo? Mkaulizana nini ama mlikuwa mnashirikiana kwa vitu gani?
Tulikuwa tunafanya deals za kuiba watu, kuibia watu, kuua watu.
Jeruani.
Yes. Sasa vile alishikwa na Freddy, tukaona kuna freji ya pesa yenye ilikuwa sasa imepunguka kidogo. So that's why tulikuwa tumefanya tuone kama tunaweza anda Freddy aachilie na Bravo. Nisamee usinimalize.
Maliza kenye unataka kusema.
So nisamee.
Hujasema kila kitu.
Nimesema,
Hujasema kila kitu.
nasema.
Mikono juu hivi. Hapa.
So vile tuligundua ati Freddy ameshika Bravo, ndio maana tukapata order kutoka kwa OCPD tuweze kutafuta, na tulipata tunarelate na Freddy, na to extent that tulikuwa tunagundua ni wewe unamsponsor.
Oh, mimi ndiye namsponsor.
And that's why unapata tumekuingilia sana.
So mimi ni sponsor.
Hatujasema wewe ni sponsor, but kulingana na vile unakaa na Freddy, tulifanya uchunguzi tukapata wewe ni rafiki yake, na most of the time uko na yeye. Yes.
Okay. So Bravo mlijuana naye lini?
Bravo tunajuana yeye 3 years ago.
Mlijuania wapi?
Tulijuana Nairobi tu.
Nairobi wapi?
Huko side za Kitengela.
Okay. So vile mlijuana na Bravo,
Yes.
ulikujaje ukakubali kazi yake?
Unajua senior, mimi sijakubali, sikuwa nimekubali kazi yake. Ni mkubwa alinituma. Unajua na sisi kazi yetu, mkubwa akikutuma hakuna vile unaweza pinga. Mimi ni mkubwa wa mtu, mimi ni kama Kibet, mimi ni mkubwa wake. Na mimi pia niko na mkubwa wangu, of which yeye pia ako na mkubwa wake. Sasa sisi tukiambia tufanye kitu tunafanya. And that's why si kwa intention yetu, si kwa kupenda kwetu tufanyie mtu kitu mbaya. Hata kukuja hapa si kwa kupenda kwangu. But for leo nilikuja juu kuna simu yangu, na hiyo simu saa zingine unaweza pata zimefichwa huko, ni kuna sira ya serikali na inaniletea shida na hata ikuletea shida.
Nini hiyo?
Simu yangu ndio maana nimekuja leo.
Sasa naulizaje?
Yes.
You have to speak the truth, eh?
Yes, niko na wewe, nitaongea ukweli.
Ama nikuweke mdomo?
Hapana, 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 sina.
Nikuweke? Should I cock the gun?
Hapana, no, no, no.
Already I have done.
Usikock sina, usikock sina, tafadhali.
You have to talk the truth, right?
Nitasema ukweli.
Utasema ukweli.
Nitasema ukweli.
Nani alikuandikisha kazi?
Utaniandikiza kazi, nilikwambia alikuwa anaitwa Mr. Moi.
Ulisomea hiyo kazi?
Unajua sasa afande ofisa ukichukuliwa ukiwa askari.
Talk, talk, talk the truth.
Asante.
Ulisomea hiyo kazi?
Hapana, sikusomea. Nilienda training.
Haukusomea. Training, ulienda tu training.
Nilienda training alafu
Ulitoa pesa ngapi ndio uandikwe kazi?
training nilitoa 600,000.
Ukatumia nani?
Nilitumia mkubwa huo Moi.
Kwa simu.
Yes, ilikuwa kwa simu. Yes.
Umefanya kwa vituo ngapi?
Nimefanya kwa vituo sai 4. Yes.
Kituo moja umeua watu wangapi?
Kama ya Mandera niliua watu 7.
Unatumanga nani kuua?
Saa zingine natumia wakina Bravo. Bravo wakina most of the people wameua na Bravo. Na saa zingine natumia maofisa wangu. Kama Kibet ameua watu, Sofa ameua watu 8.
Obada aliuliwa na nani?
Obanda aliuawa na afisa wangu.
Mkani?
Afisa wangu Kibet.
Mbona mkaekelea Freddy?
Sasa najua sasa, nisamee, nisamee bwana.
Muka, muka.
Nisamee bwana, nisamee.
Okay.
Nisamee tafadhali.
So alimuua kutumia nini?
Alimuua kutumia, tulikuwa nimemwambia asitumie bunduki, Atumie kitu ingine. Alitumia kisu. Alitumia kisu akamdunga, ndio maana tukamwekelea Freddy.
So alimdungia wapi?
Amdunga kwa kifua.
Alimdungia wapi?
Alimdunga hapo kwa kichaka vile mlienda kwa kichaka.
Akamzika huko.
Hakumzika huko. Alienda akatupwa kwa River Yala.
Kwa nini mkaua?
Sasa najua sasa ni kuficha kwa River Yala.
Alitupwa wapi? River Yala.
Alitupwa usiku. Yes.
Okay. So katupwa kwa River Yala, right?
Yes. Nisamee bwana.
Should I cock?
Ah, no, no, no.
Okay. Nani alimtupa?
Tulituma maafisa wetu wakamtupa.
Who is your officer mgani na mgani?
Mmoja alikuwa anaitwa Officer Dave na Kibet.
David nani?
Naitwa Dave Msiri.
Walimpeleka saa ngapi?
Walimtoa huko kwa kichaka saa 4 usiku na wakafika huko River Yala kitu saa 9 asubuhi.
How are you related with the OCPD?
OCPD? Okay, OCPD alikuwa rafiki yangu tukiwa training. Sasa yeye alienda akapandishwa cheo mbele yangu. So after that juu tulikuwa marafiki, yeye pia kulikuwa na chance ya OCS akanipandisha cheo. Yes.
So wewe ni muuaji.
Mimi ni muuaji, nimekubali mbele yako. But natumika na OCPD ndio ananidirect. Yes.
Nataka uingize mikono kwa mfuko. Niekelee hapa. Ni nini iko kwa mfuko?
Hakuna.
Nataka uniambie.
Yes.
OCPD anaitwa nani?
OCPD.
Nisha kichwa hapa.
OCPD anaitwa James.
James.
Yes.
Anafanya kwa hii kituo huko.
Anafanya kwa hiyo kitu hiko.
Nani mmepangia kufanya nini kwa Freddy?
Freddy hata tulikuwa tunataka kumuua. Kuna hata siku tulienda kwa nyumba yake na tukamkosa. Na tulikuwa na plan ya kumuua ili juu ako na siri ile ya Bravo. Na Senior usiniue, niko ready kureform, nifanye na wewe hata nikusaidie nifanye na kufanya chunguzi na wewe.
Kuna siri ya Bravo.
Tafadhali.
Nataka nikuulize swali moja.
Niulize.
Bravo ako mmempangia nini?
Bravo, kulingana na vile tulipanga, tulikuwa nataka tumtoe hiyo ni vile hospitali aliniambia tumtoe tuanze kazi na yeye vile tulikuwa tunafanya after kuwa Freddy. Yes.
Mlikuwa mmepanga kumuua lini?
Freddy tulikuwa tunataka kumuua jana. Hadi tulienda kwa nyumba yake tukamkosa.
Kutumia njia gani?
Kuingia nyumba yake?
Mlienda kwa nyumba yake?
Yes.
Mlikuwa na nani?
Tulikuwa na afisa Kibet na tulikuwa na gaidi wawili. Usiniue bwana.
Magaidi wangapi?
Ha? Watatu. Mwingine anatoka Mathare, mwingine anatoka Kibra.
Umepanga watu wangapi kumaliza Freddy?
Freddy ni mtu mdogo, ni mtu mwenye kazi yake ni ngumu. Anaweza ua watu. Tulipanga watu 7 tumuue. Na tulikuwa tunataka kumaliza jana.
Mkawalipa pesa ngapi hawa watu?
Tulikuwa tumelipa 2000 2000 na wengine tukawabaia pombe.
Do you think people like you should live?
Sina we can change. Hata naweza change nikuje nife.
I think people like you should die for a better tomorrow.
Hata mimi sina hata mimi nimechoka na hata mimi nimechoka na hii kazi ya extra. Tafadhali.
Apart from Bravo, kazi gani ingine unafanya yenye unajua ni kazi bovu?
Yes.
You have to tell me.
Senior, mi kwanza.
Should I kill you? Should I?
No, no, senior, senior, no, no, senior.
Should I?
No, senior.
Do you know how to shoot?
No, I know.
Kazi gani ingine unafanya?
Nafanya kazi ya kuuza madawa za kulevya.
Mnauzanga wapi?
Tunauzanga kwa ma streets kama mageto hivi.
Mnauzia kina nani?
Tunauzia vijana wasiowezi yenye unapata vijana saa zingine tunaweza tuma kwa mtu aende waibe. Senior, niko ready kufanya na wewe.
Usiniue, hata nitareform.
Nimekwambia nataka kufanya na wewe.
Nisamehe senior.
Watu 43.
Yes.
Explain who are they and why did you eliminate them?
Sina, sikuwa nawajua na jina wengine.
You have to explain my point.
Yes. Niko na reason mbona.
Failure to that, unaenda mbinguni saa hii.
Eh. Sina, niko na reason mbona waliuawa. Wengine walikuwa nauza madawa za kulevya, tulisign deeds na wao wakakosa kucooperate. Tukapewa order na OCPD tuwaue.
Sitaki kujua wenye mnaua. Nataka kujua, sitaki kujua wenye mnafanya biashara na wao.
Yes.
Nataka kujua those innocent people you have killed. Angalia na huko. Angalia na huku. Stupid man. Yeah?
Sina hata nimechoka.
Ati?
Nimechoka.
Angalia huko.
Sina, usinirecord bwana.
I need to know those innocent people you have killed, you OCS.
Acha nikwambie sina, usinimalize tafadhali.
Talk.
Moja tulimuua, nilimuua mimi.
Raise your head. Raise your head.
Moja nilimuua mimi personally.
Kwa nini ulikuwa?
Tulibisana na yeye kama nimelewa kwa club, nikamweka risasi.
Anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Jose, ndio alikuwa anajua, alikuwa anakaa hapo ghetto Mathare.
Alikuwa anakaa wapi?
Mathare.
Mathare.
Yes.
Wazazi wake walijua ni wewe ulimuua?
Hawakujua.
Mliulizana nini na yeye?
Okay, tulikosana kwa club tu. Like
Kwa nini?
sina, usinimalize tafadhali. Tafadhali. Na upo hujani record.
I will kick the button.
Haupo hujani record.
I will push the button.
No. Haupo hujani record sina.
Kuna kuja na bunduki ya kuniua. Ehe.
So tulikosana juu ya pombe. Alikuwa ameelewa, ni pia mimi pia nilikuwa nimeelewa.
Mliulizana msichana?
Sasa unajua hapana. Nilikuwa nimeelewa na yeye pia alikuwa amelewa.
Ulifanyaje kuficha kifo yake wazazi wasijue?
Sina nilimshoot tukampeleka kwa police station. Aende report eti tumemshoot, like aende report eti alikuwa anafikiria mambo mbaya na serikali. Tulikuwa nafanya uchunguzi. Then after that tukampeleka OC. So baadaye tulifanya mambo, CPD alinisaidia, tukachana na hiyo story na ikaisha hivyo.
Wa pili.
Sina wa pili, mmoja alikuwa student msichana, nilikuwa na date na yeye nikapata ananicheat. Tafadhali usiniue.
Ulikuwa wa university gani?
Alikuwa anasoma Great Star.
Ukamaliza?
Nikamaliza senior.
Uliweka wapi mwili yake?
Huo mwili yake niliweka kwa septic tank ya nyumba ile ya sewage.
Ulimuua lini?
Huo nilimuua last year mwezi wa 4.
Ukamweka hapo akaenda na maji.
Nilimweka akaenda na maji.
Watatu.
Watatu alikuwa afisa.
Afisa mgani?
Alikuwa anaitwa afisa Hassan.
Afisa Hassan.
Yes.
Ulimuuliza nini?
Yeye nilikuwa nimepata, nilikuwa na bibi yake.
Ulikuwa unakula bibi yake?
Yes.
Ulizalisha huyo bibi yake?
Kuna mtoto, kuna watoto wangu wawili.
Watatu walikuwa nani?
Yes, sasa ni wanne.
Watano walikuwa nani?
Watano alikuwa jamaa fulani tulimuua, alikuwa mtu wa home. Sasa tulikuwa tunaulizana mambo na masamba, nikatumia mamlaka yangu ya OCS kumuua.
Angalia ile kamera.
Dhani nisamee.
Ambia watu wewe ni muuaji.
Watu, mimi ni muuaji.
Ita OCPD Kipi.
Yes.
Mbona hujamuita?
OCPD mahali huko, naomba ukuje unisaidie na mimi sitaki kazi yako.
Nikwambia umuite Kipi.
Wewe ni kipi?
Wasita uliulizana na lini?
Wasita nao nilitumwa na OCPD. Yeye pia alikuwa girlfriend wa OCPD.
Hao watu wote are you ready kutuonyesha kwenye uliwapeleka?
Yes. Niko ready.
So wewe umekuwa ukitumia cheo yako kuangamiza watu wengine, ni kweli?
Yes. Yes.
Kwa nini unafanya hivyo?
Sometimes tunakuwa directed na wakubwa.
Do you think you are supposed to live?
Yes, if I'm given the opportunity, another chance, I'll change.
Now you are on the hands of Gen Z.
Yes.
The only thing I can do right now is just to kill you for a better tomorrow.
Now forgive me.
Do you have wife?
I have a wife.
How many girlfriends do you have right now?
8.
Are they pregnant?
Only 4 are pregnant.
Tueleze, mnapata pesa wapi na usiniambia mshahara.
Sa pesa tunapata, tuseme tumepata kama watu kama Bravo. So hao wanaenda kupiga madeals, wanatupea mapesa tunachukua. Na pia sometimes tuna lease mabunduki. Tukiwa na bunduki tunapea wakina Bravo wakora, tunawapea wanatuletea pesa asubuhi.
So that's what you usually do.
Yes.